Mambo vipi? Habari za jioni. Sasa leo nataka tuzungumze kuhusu jambo nyeti kidogo. Jambo nyeti kidogo ambalo nimelisikia limezungumzwa sana jana na leo, ambalo hatuwezi kuliacha likapita hivi hivi. Kwa hiyo nataka tulizungumze kidogo ili tupate uelewa wetu kidogo. Jana Aprili 10 ilikuwa 2026, nimewasikia watu wa CCM wakiwa ndani ya jengo la bunge katika kusanyiko lao haramu lile pale Dodoma, wakisema kwamba wanakwenda kujenga hospitali mpya ya taifa ya Muhimbili, Muhimbili National Hospital MNH, na watatumia kiasi cha trilioni 1.2 ambao wamesema ni mkopo. Sasa naibu waziri wa afya katika serikali hiyo katili ya CCM anasema kwamba ujenzi huo utatumia shilingi trilioni 1.2, ni mkopo, lakini lengo ni kuweka hospitali bora zaidi ya Muhimbili ya sasa, kwamba Muhimbili ya sasa imeshindwa kupata ithibati kutokana na majengo kusambaa na kutumia eneo kubwa. Sasa huyo naibu waziri wa afya anasisitiza kwamba mpango huo ni mahususi kwa ajili ya kujenga Muhimbili mpya yenye uwezo wa kulaza wagonjwa 1,300, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa majengo na usimikaji wa mitambo yote, na itatekelezwa kwa awamu 7. Haya maelezo yake nimesikia jana wakiwa kwenye kusanyiko lao bungeni hapo. Sasa mimi ni baada ya pale nimekumbuka hii mada niwe kuijadili mwaka 2022 au 23 au 24 kama sijasahau. Kwa hiyo nikaamua nifanye ni reverse baadhi ya kwenye madokumenti yangu huko. Nikakutana na taarifa mbalimbali kuhusu hili jambo. Januari 24 mwaka 2022, waziri wa afya wakati huo akiwa ni Ummy Mwalimu alisema serikali ya Tanzania itajenga upya Muhimbili National Hospital, hospitali ya taifa ya Muhimbili. Akasema kwamba kwa kipindi hicho sasa, kwa sasa kipindi hicho 2022, Muhimbili National Hospital haiendani na mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika utoaji wa huduma bora za matibabu. Sasa katika kusisitiza jambo hilo, Ummy Mwalimu akasema Muhimbili National Hospital imeandaa mpango wa matumizi ya ardhi, land use planning, ambao mpango huo unagharimu shilingi bilioni 500 ili kuboresha miundombinu na kutoa huduma ikiwemo ujenzi wa majengo. Sasa ikafika tena Agasti 12, 2023, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi kipindi hiko akajitokeza kutoa ufafanuzi zaidi, akasema kwamba serikali imechukua mkopo kutoka Exim Bank China kiasi cha shilingi bilioni 600 za Kitanzania ili kujenga hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa Profesa Janabi ambaye alikuwa mkurugenzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili kipindi hicho akasema mradi huo wa ujenzi wa Muhimbili National Hospital ni kati ya miradi mikubwa 7 iliyoidhinishwa na serikali na kutengewa fedha kipindi kile, kwamba itabomolewa hospitali nzima na kujengwa upya hospitali hiyo ya taifa ya Muhimbili. Ikafika Februari 16 mwaka 2024, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi sasa akakutana na timu iliyokuwa inafanya upembuzi yakinifu, feasibility study, na ushauri elekezi katika ujenzi wa hiyo Muhimbili mpya, kuashiria kwamba sasa kuanza kwa mchakato wa ujenzi kwa vitendo.
Timu hiyo ilitoka Korea University Medicine Research and Business Foundation kwa ushirikiano na Janglim Architecture na kwa ajili ya usanifu wa majengo architectures, yani kwa ajili ya usanifu wa majengo, na Hyundai Asan kwa ajili ya ujenzi wa mradi wenyewe, Hyundai kutoka Korea Kusini. Sasa ujenzi wa mradi wenyewe, hiyo shughuli ilianza, shughuli ya ujenzi waliplani kuanza ujenzi mwezi wa 12 mwaka 2023 na kwamba watakamilisha mwezi wa 10 mwaka 2024. Sasa taarifa kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH Profesa Mohamed Janabi akasema kwamba mradi huo wa ujenzi wa Muhimbili mpya utajengwa kwa awamu 7 kama ni mwanzo nilivyosema, ni yani kwa Kiingereza wanaita phase based construction, ujenzi wa awamu, na kwamba utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 700. Mmekumbuka tangu mwanzo tuliambiwa ni bilioni 500, imepanda imefika bilioni 700 hapo ndani ya muda mfupi sana. Hiyo ni taarifa ya pili. Taarifa ya kwanza ya waziri wa fedha kipindi kile akasema ni bilioni 500. Mkurugenzi wa hospitali ya Muhimbili akasema gharama ni bilioni 700. Sasa Mei 14 mwaka 2024 aliyekuwa waziri wa afya wakati huo Ummy Mwalimu akalieleza bunge lao kwamba wanatarajia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 500 kujenga upya miundombinu ya hospitali kongwe kabisa nchini kwetu ya Muhimbili, hii ikiwa ni kubomoa majengo yaliyopo sasa na kuyajenga upya. Sasa hadi hapo unaweza ukaona kuna tofauti ya msingi kati ya takwimu za mwanzo za waziri, za mkurugenzi wa hospitali ya Muhimbili na za tatu za tena waziri wa afya. Takwimu za mwanzo zinasema ni takwimu za mkurugenzi anasema ni bilioni 700, gharama nzima ya mradi mkubwa kwa awamu hizo 7, na kuna hiyo takwimu zingine za bilioni 500 iliyowasilishwa bungeni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika mradi huo mpya wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa ikafika Mei 30 mwaka 2024, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nani huyo Chalamila, katika akiwa anafanya mikutano yake fulani fulani ya hadhara, kwenye mikutano ya hadhara alikuwa anafanya wakati huo akasema sasa wakati huo kuna mjadala mkubwa sana kwamba rais anasafiri kwenda nje ya nchi, ziara zimekuwa nyingi sana. Sasa katikati ya mjadala huo mkubwa ambao ulikuwa unajadiliwa sana mitandaoni, jamaa akasema rais amekwenda ziarani Korea Kusini kuomba mkopo wa shilingi bilioni 560 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hadi wakati huo sasa wamiliki wa huo mradi huo wa Muhimbili, walipa kodi, sasa nazungumzia wananchi wa Tanzania, tulipata mgagasiko. Sijui unaelewa mgagasiko ni fedha kiasi gani zitatumika katika uharibifu wa kubomoa na kujenga upya majengo na miundombinu ya hospitali ya taifa ya Muhimbili, kwa sababu kuna viwango tofauti tofauti vya fedha vimetajwa kati ya waziri huyo mkuu wa mkoa mpaka kufikia kwa mkurugenzi wa hospitali. Walipa kodi hatukuelewa sasa pesa hizo ni mkopo kutoka katika serikali ya watu wa Korea Kusini au ni fedha za EDCF. EDCF ni Economic Development Cooperation Fund, au ni fedha za mkopo kutoka Export Import Bank of China, Exim Bank China. Tukaachwa njia panda hapo. Hapo ni kipindi gani? Hapo ni 2024 ndio ilikuwa mwisho wa mjadala, tukaachwa njia panda hapo. Sasa hapa Dar es Salaam Muhimbili walijenga hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, Muhimbili National Hospital Mloganzila. Inapatikana kata ya Kwembe, wilaya ya Ubungo, nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam, kando ya barabara ya Morogoro, wanaita Morogoro Road, kuelekea Morogoro. Sasa serikali yetu katili ya CCM haijaridhika na viwango vyake, haiwatoshi au hawaridhiki na ilivyojengwa hospitali ya Mloganzila ambayo ni tawi la Muhimbili. Ni maswali ambayo nimejiuliza binafsi hapa, hadi kutenga trilioni 1.2 mpya kutoka zile bilioni 500, kutoka bilioni 700 imefika sasa hivi trilioni 1 na bilioni 200, nusu nzima imeongezeka. Hii Mloganzila ni hospitali ya rufaa ya ngazi ya juu sana, super specialized. Ni hospitali ya kufundishia wanafunzi wa chuo kikuu, kufundishia chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili MUHAS. Pia ni tawi la kisasa la Muhimbili National Hospital, ile ya Upanga, linalolenga kupunguza msongamano pale hospitali ya taifa ya Muhimbili Upanga na kutoa huduma za kibingwa zaidi. Hii hospitali ya Mloganzila. Sasa Muhimbili National Hospital Mloganzila kuna eneo kubwa sana ambalo lingeweza sasa kutosha ujenzi mkubwa wa kupunguza mrundikano wa wagonjwa campus ya Upanga na kuifanya hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila kuwa hub ya kimataifa ya tiba kwetu, kwa nchi za SADC, kwa nchi za Afrika Mashariki na ikiwezekana hata ECOWAS. Sasa kwa nini zitumike fedha nyingi za mikopo kubomoa na kujenga hospitali mpya ya taifa ya Muhimbili katika eneo ambalo ipo sasa? Kwa nini zitumike? Serikali timamu sasa ingewekeza nguvu za ujenzi wa Muhimbili nyingi huko mikoani kwetu. Tanzania kuna mikoa 31, halmashauri 185. Halmashauri nyingi hakuna hospitali za kisasa, hakuna. Watu wanasafiri kutoka maeneo mbalimbali wanakwenda Bugando, wanasafiri maeneo mbalimbali wanakuja mpaka Dar es Salaam Muhimbili. Kwa nini hiyo fedha ambayo mnakwenda kujenga hizo kujenga, sorry, mtu alikuwa ananipigia simu bado amenichanganya, pole, samahani. Kwa nini sasa tunakwenda, kwa nini tunakwenda kujenga pesa nyingi, tunatumia pesa nyingi kujenga hospitali mpya kubwa na kubomoa ile iliyopo, wakati tuna halmashauri 185, tuna mikoa 31 ambayo mingi haina hospitali za kisasa. Watu wanasafiri kama nilivyosema kutoka maeneo mbalimbali kuja Muhimbili. Sasa mimi kwa akili yangu na ushauri wangu ambao ningeweza kuwashauri hawa jamaa, kwa nini tuache na utaratibu wa kubomoa na kujenga upya majengo kwenye eneo ambalo tayari kuna hospitali ya Muhimbili? Sasa hiyo pesa ichukuliwe ifanye shughuli zingine kwa ajili ya eneo la afya tu. Sijui kama tunaelewana. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 4 katika bajeti ya mwaka 2023/24 ili kuanza ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Ukerewe Mwanza. Sasa kama shilingi bilioni 4 zinajenga hospitali ya rufaa moja ya kisasa huko Ukerewe, shilingi trilioni 1.2 zingejenga wastani wa hospitali za rufaa 300. Kwa trilioni 1.2 tungejenga hospitali za rufaa hizo 300. Yaani kila halmashauri katika hizo halmashauri 185 Tanzania ingepata hospitali yake yenye hadhi ya rufaa, referral hospital. Mikoa 31 yote ingepata hospitali za kisasa hadhi ya rufaa na zingebaki fedha za kutosha.